Isha Hakimu hapa kwa majina,
Salma Ismail,
Salma hapa, Daudi hapa.
Daudi Madege.
Roichi John.
Nikianza na dada hapa, wewe katika Stolen Soul umeact kama nani?
Nimecheza, naitwa Nyangeta.
Nyangeta. Nyangeta ni nani kwenye Stolen Soul?
Nyangeta ni mdada mmoja hivi mtafutaji.
Mtafutaji Bandidu.
Bandidu. Eh.
Bandidu kwamba roho mbaya au?
Mkali sana.
Asante. Hapa dada kwenye Stolen Soul umeact kama nani?
mdogo wake Nyangeta.
Mdogo wake Nyangeta, mdogo wake Bandidu. Katili.
Katili.
Asante. Hapa kaka umeact kama nani kwenye Stolen Soul?
Nimecheza kama Ndiesi.
Ndesi.
Yeah.
Jina hilo ni la Kiafrika au
Yaani hilo la Kiafrika ni kabisa, ni Kibantu zaidi.
Ndesi wewe umecheza kama nani mule ndani?
Nimecheza kama mtu mmoja mbaya hivi.
Mbaya.
Siojulikana.
Katili.
Yeah.
Hapa kaka umecheza kama nani kwenye Stolen Soul?
Kwenye Stolen Soul nimecheza kama Majaliwa.
Majaliwa.
Yeah, rafiki mkubwa wa Shaka. Yaani nitoka nitoke, yani Shaka akipata tatizo lolote lazima wasiliane na mimi. Yani.
Kwa hiyo yani wewe tukisema kwenye ujambazi, yani wewe ndo mtu wa kumpa details Shaka.
Ewa, ina maana hata mchongo ukiharibika, yani kila kitu kimekufa yani.
Asante sana. Nikianza na dada hapa. Isambula. Kwa maneno matatu unamzungumza vipi Isambula?
The best director.
Best director.
Yeah.
Cha pili,
Mtu mwenye moyo wa kujitoa, ana roho ya pekee.
cha tatu
Cha tatu, he's a nice person.
sana.
Yeah.
Hapa dada, vitu vitatu kwa Isambula.
Yaani ni ukisema mwalimu, Isambula ni mwalimu. Yaani ana uwezo wa kukufundisha hata mtu ambaye hajui akajua anatakiwa kufanya nini.
Eti brother, katika movie ya Stolen Soul, kipande gani ambacho da hata ukilala unasema aisee nilichinja pale?
Kiukweli sini ambayo nimechinja, ambayo nimebeba mkwanja yani, ambao ulikuwa unawapa tabu sana kuupata, mimi ndo nikauchukua ni kirahisi.
Wewe ndio ulikuwa yani watu walikuwa wanahangaika kuupata ukaupata kirahisi.
Nikauchukua kirahisi sana yani.
Hapa brother Majaliwa, wewe part gani ambayo da leo hii ukiangalia Stolen Soul unasema aisee ile part ndahadisia hadi wajukuu zangu?
Yaani ni pati, yani pale nilipoumia, kuna kipande niliruka ukuta afu nikaumia mguu yani. Afu washikaji wanataka kunitema vile kama wanataka niue yani.
Kwa muda ule kwa ajili ya kuikamilisha hiyo kazi, na we mwenyewe think ukija kuiona ya utaelewa ninachokimaanisha hapa.
Kwa hiyo Shaka kwenye Stolen Soul so Shaka wa maisha halisi.
So Shaka wa maisha halisi. Ingekuwa kama hivyo basi Segerea ingekuwa ishanihusu au wapi huko sui, ingekuwa ndo kwenye uhalisia. Siko hivyo yeah.
Na Shaka kwenye Stolen Soul kipengele gani ambacho unaona mwenyewe hapa da nilipiga unyama kweli kweli kwenye Stolen Soul?
Pote pote, and I'm glad kwamba aloiandaa story ni kama alichungulia kwa upande fulani hivi kwamba vitu vyote vitaenda vizuri yeah.
Unadhani Shaka anaweza akamshinda Kishoka?
Kishoka ndo nani?
Kishoka mmoja kati ya watu ambao movie zake na yeye pati zako hizo zote ndo mambo yake hayo. Katili kweli yani.
No, acha niwe mwaya tu kwa hapo kwamba yani niko tofauti sana yeah.
Unaweza ukamzungumzia vipi Isambula?
Isambula is a good director, ni mwalimu mzuri na ni mtu mzuri, yani rafiki mzuri all three.
Kwako wewe Shaka, unategemea kwamba movie ya Street Sound itakuwa movie yako ya mwisho au kuna movie zingine ukipata chance unaweza ukazifanyia kazi?
No, there is a lot of movie ambazo zipo zinaandaliwa, ziko jikoni, zingine ziko tayari zinasubiri tu time, yani kwamba ndo kama mwanzo yeah.
Poa, niambie.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shiraz Ngasa.
Kwanza umewaka.
Asante.
Wewe kwenye Stolen Soul umeact kama nani?
Kama Chidi.
Kama Chidi. Yeah. Chidi Benz au Chidi nani?
Sio Chidi Benz, Chidi muhusika au Rashidi.
Okay, Chidi Musika au Rashidi. Na katika Stolen Soul ni kipengele gani ambacho kikupa wakati mgumu sana kwenye kuifanya kazi hiyo?
Kuna husika ambao nimeuvaa, nilikuwa mtoto mzuri lakini nikaja kuwa antagonist mwishoni. Lakini sio kwa kupenda, kutokana na maisha yalikuwa ya nini, sababu nilikuwa nimesoma chuo vizuri, ila sasa kuna wakati mmoja nilikuwa nafanya na mama yangu, wakati kama nagana naye, shangazi yangu alikuwa analia sasa, yani alikuwa analia kweli. Umeona, ile iliniumiza sana. Lakini sasa kitu kibaya, mimi sikutakiwa kulia.
Okay, kwa hiyo kwenye Stolen Soul mtu ambaye akiliangalia jina la Stolen Soul hivi, kuna baadhi ya watu wanaweza wakasema Stolen Soul kwamba ni kitu kinachodeal sana na inner part of a human being. Kwa hiyo hilo swala, kwa nini mliita Stolen Soul?
Na hii napata kwa maana unazungumzia souls, mashetani, manini, si ndio?
Mwalimu wetu ambaye ameandika hii filamu au mwandishi ambaye ameandika hii filamu ni ametumia lugha ya picha zaidi katika kwa Stolen Souls, nafsi zilizoibiwa, nafsi zilizoibiwa kwa maana ya msamiati, lakini watu wakitazama wanaona nafsi hii, nafsi hii si nafsi tu, sasa inaibiwa vipi? Lakini ametumia pia saikolojia kwamba kuibiwa nafsi kama nafsi, psychologically mtoto anaathirika kwa kumwambia labda akiwa mdogo, unamwambia wewe utakuwa jambazi wewe. Umeona tayari pale wewe mama ambaye unaniangalia sasa hivi ukae pale unamuibia mtoto nafsi yake, kwa sababu akiangalia vile anakuwa na ile kumbe mimi naweza kuwa jambazi. Wewe utakuja kuwa muuni mbwa wewe na mambo mengine mengi. Ashakumsema tu samani kwa neno kali wa Tanzania. Lakini nimetaka kukuelezea nini maana ya Stolen Souls. Short.
Unawezaje kumzungumzia Isambula kwa maneno matatu?
Mchizi anajua.
Hela tu.
Sasa tumeona kuna CD hapa, The Stolen Soul. CD moja ya Stolen Soul inauzwa kiasi gani?
Inauzwa shilingi 5,000.
5,000. Na mtu akitaka za jumla,
Jumla inategemea sasa maelewano yetu.
maelewano yao na asa pesa ngapi kwa kwenda kwa ajili ya yeye kufanyia kazi, ndio hivyo?
Inategemea anataka pisi ngapi. Kama anataka nyingi tunaweza tukapunguza kidogo bei, lakini kama sio nyingi sana bei ni ile ile 5,000.
Lakini mimi naona kama unapendeza kuonekana kwenye kideo. Una mpango kuja ku act movie?
Mimi ni msanii.
Ni msanii?
Naigiza pia.
Okay, hongera sana.
Asante.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.